Wa manane kwa kunipatia hii fursa ya kuongea kwa bunge. Hivyo majuzi kulikuwa na mambo ya vita. Hiyo ni briefing tu kidogo. Kulikuwa na mambo ya vita, walikuwa wamepanga ili mambo watu wale pigane kwa mpira, lakini mpira watu wanapiganaga kweli? Mimi najua mambo ya maandamano ni watu wanapiganaga.
Ni mpira inapigwa.
Okay. Niko na mjama wangu mmoja. Gachagua. Gachagua.
Mount Kenya.
Gachagua. Wacha kulipa watu pesa. Useme ati umejipanga, ati majenzi. Wacha mambo ya majenzi ati Ruto must go. Wewe mwenyewe hata una party. Wewe mwenyewe hata hujijui. Hata una chama. Wewe mwenyewe Gachagua, wacha wakina Raila na Ruto wafanye kazi mpaka wamalize term yao ili usimame. Na pia ukimaliza term yao, kwani utakuwa na party kweli?
Mara hiyo.
Utakuwa na party?
Mara hiyo.
Utakuwa na party? Gachagua, wacha kuongea mambo, wacha kuonga watu.
Anyambasi.
Wacha kuincite wa Kenya, Mr. Gachagua. Ati majenzi, majenzi. Wacha kuincite Kenyan. Gachagua, don't incite Kenyan. Usiku wa manane, don't incite Kenyan, Gachagua. Manake wewe umeincite sana. Hata kuna wale tulikuwa tunaenda maandamano, tunashinda, tuna mtoto amevaa suruali lingine kumsupula shinda na mtoto wa mdosi anashukishwa na V8. Wakule hiyo pesa yenu, kule hiyo pesa yenu zile mlitengeneza. Tumeteseka sana, hatutaki sasa mambo za vita vita.
Kuna maandamano.
Wewe Gachagua, wacha Dr. William Samoei Ruto afanye shughuli zake, maanake yeye ndio rais wa demokrasia ya Kenya, wa Jamhuri ya Kenya, ya Jamhuri ya Kenya. Wacheni ya Jamhuri ya Kenya. Na yeye pia akiamua anaweza tembea Mount Kenya na masoja na atembee, utafanya nini? Utafanya nini? Akikuja na masoja huko sasa na makedia utafanya nini? Ni kwa sababu yeye ndio commander in chief the Air Force. Utafanya nini? Utangeke ngeke au utafanya nini?
Utang'ekeng'eke.
Utangeke ngeke. Ah, Salasya, Salasya. Salasya.
Masia oye.
Salasya oi. Salasya oi. Usiku wa manane kutumia salamu za rambirambi.
Hapo.
Babu oye.
Salasya mambo.
Salimia babu pia.
Usiku wa manane alikwambia hivi the previous days.
Eh.
The previous days. Manake chunga mdomo. Chunga mdomo. Mdomo yako haitakupeleka mahali.
Itamnyorosha.
Itamnyorosha lakini.
Babu oye.
Salasya.
Kuwekelea.
Usiku wa manane, usiku wa manane alikuambia baba chunga mdomo. Ukatuma pembe zote hatunanihitaji. Hiyo kunihitaji si means ya kwamba nilikwambia nitakuoa hivi karibuni. Nitakuoa hivi karibuni nitakutazia mdomo.
Nani huyo?
Oya, nyamazeni hapo bwana.
Gotea Jalango, gotea Jalango.
Nitakuoa hivi karibuni. Ndio hao ndio.
Oya, mwalimu.
Salimia babu, salimia babu.
Ah, halo.
Maliza bwana, maliza bwana, maliza.
Babu gavana.
Halo. Salasya. Nilikuambia hivi karibuni, hivi karibuni nakuja tufanye harusi ili ndio kuwe na adabu. Manake jana kulikuwa na adabu, wewe ndio kuwa na adabu. Na nasalimia mkurugenzi mkuu Babu Owino ambaye ni MP Embakasi East constituency ambaye alitusiwa, hajafanya kazi. Mi palipopote nikiongea nasikia tu watu, kila mtu anauliza Babu Owino ako wapi? Babu Owino ako wapi? Na yeye ndio mbunge amefanya kazi kwa constituency Kenya mzima, ndio amefanya kazi na yeye ndio number one. Ndio number one. Anakuja kungeke ngeke unapinga hapo, unakuja kungeke unapinga hapo. Piga babu unapinga hapo. Unapiga kungeke unapinga babu hapo.
Ngeke ngeke ni kufanya nini? Wewe unaenda na wewe.
Changanya wewe.